علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا، بركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا، وعاف به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أدى ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tulikuwa wapi? Wahkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi ahwaahum wahdharhum an yaftinuka an ba'di ma anzala Allahu ilayk fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'di dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun afa hukma aljahiliyati yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Tukaendelea na tafsiri yetu, tulikuwa tumekibakisha hiki kimoja mwisho wake, nayo ni fastabiqul khairati ila Allahi marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Na tukasema kwamba fastabiqul khairati, kwamba mfanye haraka na kufanya mambo ya kheri, wa huwa amalu salihati, nao ni amali zile nzuri za wajibati na za fadhaili zote. Fastabiqul khairati, mfanye haraka kufanya nini? Mambo ya kheri, yale ayardhi yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atilize fanye. Na tukafahamu kwamba usingoje mpaka kuwa mtu mzima ndio kaanza tena kufanya mema. Tanguliza tangu siha yako, afya yako, fursa yako, wakati wako ukali ni barobaro, basi uendelee na vitu kama hizi. Usingoje badir, sababu hujui mauti wakati wa gani. Mauti hayana mdogo, mauti hayana mkubwa, mauti hayana mgonjwa, mauti hayana mwenye siha, bali mauti ni wakati wowote atakapokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo patiliza uhai wako huu ulionayo, wakati wako ulionao, ndo ndani ya maisha kama haya. Hapa hapa ndio pahala pa kushindana kufanya mambo ya kheri ili kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema ila Allahi marji'ukum, hapa ni kama kutukumbusha kwamba yote mutakapokuwa, mutakapokuishi, mutakapokuwa na maneno yote, lakini kwa Mwenyezi Mungu ndio marejeo yenu, na kwa Mwenyezi Mungu ndio mutapata yale ambayo kwamba mule ya chuma katika ulimwengu, yale ambayo kwamba aliwaambiwa na Mwenyezi Mungu fastabiqul khairat, mutakwenda kuyapata huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue hapa sipo pako.
Ujue hapa ni mwenendo, ni mapito, uko katika mpito, uko katika jahazi, wafahamu, uko jahazi ni ndani ya bahari, uenda zako katika Dar es Salaam, kama walipotuambia inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lahu fiha atana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Mwenyezi Mungu anawaja futana, wekevu, wenye akili, sio akili ya kupiganisha ndege, sio akili ya teknolojia, sio ya akili ya hili na hili, sio akili ya kutengeneza simu. Inna lillahi ibadan futana. Futana hii ni ile waliokamatana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakevu, wakamwelewa Mwenyezi Mungu, wakamjua Mwenyezi Mungu. Inna lillahi futana talaqu dunya, waliipa talaka dunia, wakaipa mgongo dunia, kama alimamu Ali karramallahu wa radhiyallahu anhu wa alayhi salam, karramallahu wajahu wa radhiyallahu anhu wa alayhi salam, alisema kwamba alizungukia kawaambia ulimwengu, tuki nimekuwata wewe talaka tatu, nenda kwa mgori mwingine, nenda kwa mdanganyi mwingine, lakini sio mimi. Mimi nimeshakuata talaka tatu, sikurejei tena, hakuna marejeo kama haya. Ghurri ghair, nenda kwa mghuri asokuwa mimi, lakini mimi nakujua. Wazi kwa sababu kwamba ndio fastabikul khairati hapa ni maana kwamba talaqu dunya khafu fitan nadharu fiha, wakaitizama kwa jicho la itibar, nadharu fiha, wakaitizama kwa jicho la itibar, kwa jicho la mazingatiwa, kwa jicho la tafakuri, kwa jicho la tadhakuri, kwa jicho la taamuli, wakaangalia ulimwengu, wakaupeleleza ulimwengu, wakavama ndani ya ulimwengu. Falamma alimu, walipoujua, annaha fi afya laysa watana, laysa fil hayy watana, wakajua kwamba huu si mji wa kukaa, huu ni mji wa kupita, ni mapito. Jaaluha, waliojalia ulimwengu lujatan, kidimbwi, au tuifasiri lujatan bahari, lujatan kidimbwi. Kuna kipindi cha kwetu kuna kidimbwi. Abdullah jua kidimbwi. Lujatan wakifanya ni kidimbwi, wakaifanya ni bahari. Watakhadhu, wakatukua salihal a'mali, zile amali njema, fiha, katika ulimwengu, sufuna, ni jahazi. Ulimwengu wakafanya ni bahari, zile amali zake salihati wakaifanya ndio jahazi ya kupitia katika bahari kwenda katika Dar es Salaam. Basi ndio Mwenyezi Mungu atuambia ila Allahi marji'ukum fastabiqul khairati, ila Allahi marji'ukum, kwa Mwenyezi Mungu ndio marejeo yenu. Fahamu? Sasa hapa kila mmoja afanye haraka na amali zake njema, huwezi kushopoka, huwezi kusimisifi, hakuna cha hilo, hakuna hilo. Unajua kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Fayunabbiukum bima kuntum takhtalifun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayunabbiukum, atawaambieni nyinyi habari, bima kuntum, kwa yale ambayo kwamba mlikuwa takhtalifun, mkakhalifiana katika ulimwengu, yale ambayo kwamba mlikuwa mukhtalifiana. Mafahamu? Ikhtilafu ni aina mbili. Kuna ikhtilafu mahmudun, kuna na ikhtilafu madhmumun. Takhtalifun, tena walikuwa kukhtalifiana katika ulimwengu, basi tutapata habari, atatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikhtilafu kuna aina mbili, kuna ikhtilafu mahmudun, kuna ikhtilafu madhmumun. Ikhtilafu mahmudu ni ipi? Ikhtilafu mahmudu ni ile mmekhtalifiana katika arai, katika mawazo, katika fikra. Mfahamu, hizi ni mahmudu hizi katika rai. Mfahamu, wala yazaluna mukhtalifina, mfahamu, illa man wala yazaluna mukhtalifina. Hii ni maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukhtalifiana katika arai.
Katika fikra, katika mafhumu, kama namna ilivyokuwa tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wakaja wakati wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakaja katika tabina, mpaka tabina, mpaka ila tabina, wote walikuwa mukhtalifuna fil arai, lakini muttafiquna, mukhtalifuna fil arai, wamekhtalifiana katika arai, ikhtilafu za katika ahkami, ikhtilafu katika mambo ya mfahamu, wamekhtalifiana. Si ndio? Ni maumbile mafahamu ya binadamu, kama tumezungumza, kila mmoja ana fikra zake, wazi. Kama tuonao fikra kukhtalifiana, mwezi wa mataifa, mwezi wa kitaifa, hizi ni arai, ni ikhtilafu arai, wafahamu, ni mahmudu, ni zitu vipo kifikra, kimawazo. Kama tukizungumza kwa wale ambao kama ni ulamai, fahamu, wao waona kule ndani Qur'ani, ndani ya hadithi za Mtume kuna zitu ziko wazi, kuna zitu ambazo kwamba mama huyu akashika hivi, huyu akashika hivi. Tumefahamiana, kuna masaili ndani ya Qur'ani, kuna masaili ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ziko wazi, kuna zingine zimefungika fungika. La'alimahu alladhina yastambitunahu. Tumefahamu, tukapiga mfano, mfahamu, mfano wameweza kukhtalifiana, wal mutallaqati yatarabbasna bi anfusihinna thalathatu quru'in. Sasa quru'in lugha ni tahara na hedhi, ule kashika ni tahara, ule akashika ni hedhi. Wamekhtalifiana, lakini katika arai, mafahamu, wamekhtalifiana katika arai, wamekhtalifiana katika istimbati al-ahkami, kutoa zile hukumu. Kama tumezungumza, hukumu ziko wazi na hukumu zimebana, zimefunguka, hawawezi kujua ila alladhina yastambitunahu, wale ambao kama wenye kuweza kutoa istimbati. Tumefahamiana vizuri? Ikhtilafu, wengine shahada tufanye hivi, wengine ni hivi, basi ni ikhtilafu hii arai, umefahamu? Wengine fanya hivi, wengine ni moja kwa moja, wengine wakalalisha ala dhalika, wengine mikono hapa, wengine mikono hapa, wengine mikono huko, mfahamu? Chini ya tumbo, chini ya tumbo hapa, wengine weka mikono. Abi Hanifa huyu weka hapa, Abi Hanifa chini hapa, mafahamu? Mfahamiana, chini hapa, sisi tunaweka hapa, mafahamu. Wengine wenzetu mawahabi hapa. Hizi ni ikhtilafu, mfahamu, hizi ni ikhtilafu mahmuda, sio madhumuma, mafahamu. Kila mmoja arai zake kutokana na nini? Hadithi za Mtume, kutokana na nini? Na aya. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Lakini kuna ikhtilafu madhumuma, hizi tulionazo sisi kwa sasa, watu wa sasa tulionazo sisi ikhtilafu hizi mpaka ila taqatui wa tanazui, hizi ndio ikhtilafu madhumuman, mpaka kupekeana katika ikhtilafu zile, tukakatana, tukakhtalifiana mpaka katika tanazu, tukaingia katika tanazu, tukaingia katika taqatui. Hii ni ikhtilafu madhmuma, ni ikhtilafu ambayo kwamba haipendekezi wala sio hivyo, mpaka ikatupekea kila moja, likulli hizbin bima ladaihi farihun, kila kikundi kwa alionacho ukiona wao ndio wasawa. Wafahamu, tukafikia hivyo, wewe ukaiona lako ndio sawa, langu ndio jongo, mimi nikaona lako ni jongo, langu ndio sawa. Na hapa tukapelea mpaka kupanana, tukapanana maneno mabaya mabaya. Hii ni ikhtilafu madhmuma, haifai ikhtilafu kama hivi. Watu wa huko nyuma wamekhtalifiana, lakini wama tanazau wama taqatau, hawakugombana, hawakushikana, haukakatana, bali walikuwa ni wamoja. Imamu Shafi amemsomesha Imam Ahmad bin Hanbal, katika walimu wa Shafi ni Imamu Ahmad bin Hanbal, kasoma, lakini alimkhalifu katika arai, baadhi arai alimkhalifu ni Imamu na Ash-Shafi'i radhiyallahu anhu, na Imamu Shafi'i akamsifu. Mfahamu, Imamu Ahmad alikufa mbele, sio kuliko Imamu Ash-Shafi'i, na Imamu Shafi'i kamsifu Imamu Ahmad, kasema kwamba ni jua la dunia limeondoka leo, na huko amemkhalifu Shekhe lake, lakini ikhtalafa fi arai, heshima pale pale, amemkhalifu katika arai masaili, baadhi ya masaili kamkhalifu Imamu na Shafi'i radhiallahu anhu, lakini hakuwa wakali kutukanana kuna nini, na kila mmoja akamheshimu mwenzake, na kila mmoja akamheshimu mwenzake katika masaili, na kila mmoja akaona huyu ni itihadi yake na mimi ni itihadi yangu, wakapeana adabu, kila mmoja akapeana adabu. Kama Imamu na Shafi'i radhiallahu anhu tumesopokea kwamba siku moja alikwenda kuswali msikiti, alikwenda kumzuru na Abi Hanifa katika msikiti wake, akalala pale alfajiri, waja kuswalisha wakamsengeza yeye Imamu na Shafi'i radhiallahu anhu, akaswalisha alfajiri. Alipokusa akaswalisha alfajiri, katika rukuu thani kwake ni sunna kusoma nini? Duaul kunuti. Hakuleta duaul kunuti katika ya pili, hakuleta. Na kwake yeye duaul kunuti ni sunna, kwake yeye Imamu na Shafi'i duaul kunuti Allahumma hadina fi man hadait ni sunna, mfahamu? Lakini hakuileta. Baada kuswalisha akaulizwa kwa vipi na kwako wewe ni sunna, akamwambia nimechunga adabu ya huyu bwana sahibul qabr. Mfahamu? Kwake yeye haikusihi kunuti, kwake yeye si haswali hasomi kunuti. Kwa hivyo kwangu mimi sunna, lakini nimechunga adabu, nimechunga adabu ya huyu bwana. Unaona? Lakini hapa takhtalifuna, tumefahamiana vizuri eh? Bima kuntum fihi takhtalifun, katika yale ambayo kwamba mlizohtalifiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuhukumu mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anihkum bainahuma, tuendelee vile vile. Wa anihkum, na uhukumu, bainahum, baina ya hao aliona Mtume Muhammad. Haya masala ni ya Mtume Muhammad sasa. Wa anihkum bainahuma, fama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anihkum bainahum, wa hukumu wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bima, kwa kile ambacho kwamba anzalallahu, alikuteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tattabi, wala usifuate ahwaahum, matamanio yao, hawa nafsi yao, hawa za nafsi zao, kwa yale watakalo wao. Wahdharuhum, watahadhari sana watu kama hao, wasije anyaftinuka, wakakufitini wewe Muhammad, am baadhi, na ukayawacha ile baadhi an hapa ya baadhi, am baadhi, wakakufitinika am baadhi, mfahamu, na yale ambayo kwamba, na baadhi yale ambayo kwamba ma anzalallahu ilaik, alikuteremshia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Wanihkum, hapa ni Mtume Muhammad, lakini kila ambao kwamba ni qaid, kila ambao kwamba yeye ndio qaid, yeye ndio mpeleka, na hali kama tulizungumza jana, mafahamu, ikiwa ni kikundi, ikiwa ni wapi, ikiwa ni sultani, ikiwa ni mfalume, ikiwa ni waziri, ikiwa ni raisi, ikiwa ni mwongozi, ikiwa ni katika taasisi, ikiwa ni katika jumuiya, ikiwa wanihkum, mafahamu, hukumu. Na hapa ni ya Mtume, lakini maelekezo ni ya Mtume kuelekezwa, lakini hii ni kila ambayo kwamba uko katika ndani ya mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imeelekezwa kwake kama kwamba yeye ndio mkubwa. Fahamu, ingawa aweza kutuambia sisi, lakini ukasema wewe fahamu kadha kadha, lakini maana wanatuambia sisi. Hapa anaelekezwa Mtume, lakini ni sisi tunaambiwa, si Mtume, hasha wakala. Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kufitinika. Ni maneno tu kuambiwa Mtume, lakini ni maelekezo yetu sisi. Kila ambaye kwamba ni hakimu, mafahamu, kila ambaye kwamba ni mwongozi, kila ambaye kwamba yeye ndio mpekeshaji, aambiwa hili wana hukumu. Maelekezo ni maelekezo ya Mtume, lakini ya kila mtu ambaye kwamba uko katika mfano msimamo kama huu, umepewa ni urais wewe, ni waziri wewe, mfahamu, ala kadhalika, ni mkubwa umechaguliwa, ni mwalimu pia, wani hukumu.
Hata wanafunzi ti wani hukumu bima anzalallahu ilaika, mafahamu, wala tatabi ahwaahum, mafahamu, usitafuate hawa za wanafunzi. Wale wamekuja kushtakia, basi wewe kwa wanafunzi hawa, wewe Ustadh Juma shauri yako, mara ukapendelea hawa, mafahamu, mara ukashukia hawa, mafahamu, wani hukumu. Wewe mwalimu wewe pia ni hakimu hapo kwa wanafunzi wako, mafahamu. Baba ni hakimu, wanihukum bainahuma bima anzala Allah, sifanye matamaniwa ukawapendelea. Sau baina auladikum bil atiya, sau fanyeni sawa sawa baina auladikum, baina ya watoto wenu mfanyeni sawa sawa fil atiya, katika kuwapa, usibague. Tahadhari hilo, sio ukafanya kama yale ya Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Baba Yakubu alimpenda. Wewe waweza kupenda penda, lakini usidhihirishe pia. Ukidhihirisha ni hatari, unafahamu? Lazima utampenda, kuna mmoja utampenda sana, sio lazima, sio lazima, lazima yeye hubu mapenzi. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nitafanya sawa sawa ila mahaba, usini na kuomba usiniingilie ya Allah, ila mahaba. Wafahamu eh? Kote nitafanya, nitajaribu kasma kufanya uadilifu kwa wake zangu nifanye, lakini ila uadilifu wa mahaba. Allahu akbar, sallu ala Muhammad. Sitoyaweza, mahaba ni kitu kingine, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampenda sana Sayyidatina Aisha mpaka wake zake wote wakajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mahaba yake yako kwa Sayyidatina Aisha. Mfahamiana hata ule nani Sayyidatina nani ule imemsahau na Sauda, nana Sauda, kwa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda nana Aisha, na yeye amekuwa kidogo mtu mzima, na hataki atoke katika fungu la mke wa Mtume. Alimwambia Mtume, siku yangu mimi nimempa Sayyidatina Aisha, we nipitia tu, wazi, nipitia pitia tu sani hapa basi takutengeneza na juisi tu, lakini siku yangu mimi nimeipa kumpa Sayyidatina Aisha sallallahu alaihi. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam analala kwa Sayyidatina Aisha siku mbili. Wanake wose bwana, nimekosea? Sawa, siku hizi akawa analala kwa maana kwa nana Aisha siku hizi mbili, siku moja yake ya Aisha, siku moja nani ya Sauda. Wafahamu kwa Sayyidatina Aisha, Sauda alikipita tu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Simamiana masala yamekuja hayo eh? Tayeb. Njia hiyo sala alaihi, haya tujana bibi, ni njia hiyo, hiyo ni njia jamani, sala alaihi. Haya, aliojua najua, asiyojua atajua mwenyewe. Ni njia. Wanihkum bainahuma bima anzala Allah, kwa kile alikuteremshia Mwenyezi Mungu. Wala tattabi'i mafama ahwaahum, usifuate ahwaahum, matamanio yao. Wahdhar an yaftinuka, wahdharuhum, watahadhari hao an yaftinuka, wasije wakakufitini, mafahamu wako wakutia fitna mpaka wakakugauza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile maneno yao, mafahamu so kuambia maneno mazuri mazuri matamu matamu, mafahamu ukauacha ule ukweli, wakakuvuta, sio wakakufitini, maana kufitini kwa fitna ukavutika na yale maneno yao ya kutia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambaadhi na kwa yawacha yale baadhi ma anzalallah, aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ilaika, kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mafahamu asema hadithi hapa, qala Ka'b bin Asad, asema Abdullah bin Suria wa Shas bin Qais bin Yahudi walikwenda kwa Mtume Muhammad, twendeni kwa Mtume Muhammad, twende tukamfanyie maneno ya kifitina fitna hivi, pengine hasa fama maneno yetu haya ayafuate ayaate maneno ndani ya Qur'an. Wakamjia Mtume Muhammad wakamwambia, ya Muhammad, wewe unajua kwa sasa kwamba sisi ni wanazuoni wa Mayahudi na sisi watukufu wote ndani ya Mayahudi, na wakitufuata Mayahudi basi wewe ukitufuata sisi Mayahudi tabana Yahuda wala yukhalifuna, ukitutengenezea mambo yetu haya Na sisi ni watu wakubwa, basi lazima watatufuata Mayahudi na watakufuata wewe Mtume Muhammad, lakini sisi tuna ugomvi baina yetu sisi na hawa kaumu. Kwa hiyo tumekuja kwako wewe Muhammad ili utupie jambo fulani, na jambo hili kwetu sisi ni kadhaa na kadhaa. Mtume akaliona hili ni jambo la batili, akakataa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa in tawallaw, wafahamu, wakipa mgongo baada ya kuambia ukweli wakawa hawataki, wataka yale atakao wao. Fa in tawallaw, wakitawalla, wakipaka mgongo, manake wakenda zao. Fa in tawallaw, wakenda zao na wasifuate yale yatokao yale ya haki. Fa'lam, ujue, annama, hakika si lingine, yuridu Allah, ataka Mwenyezi Mungu, an yusibahum, kuwapatisha wao, an yusibahum, kuwapatisha wao, bibadhi dhunubihim, kwa ile baadhi ya madhambi yao. Na katika miongoni mambo yao madhambi yao ni huko kukhalifu, mafahamu. Fa in tawallaw, wakipa mgongo, fa'lam, jua, annama, hakika si nyingine, yuridu Allah, anapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yusibahum, kuwapatisha wao, kuwapa wao, kuwapatisha wao, kuwapa wao, bibaadhi dhunubihim, kwa zile baadhi ya madhambi yao, kuwapatisha nini? Kuwapa adhabu, mafahamu, na misuko suko, kwa kukhalifu ile amri ya Mtume Muhammad, kwa lile aliyowaambia wakawa hawalitaki kufuata, watawala wakapamwa mgongo kwa mambo kama yale, na kuacha ile hukumu ya Mungu ya kweli ni dhambi. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akamwambia anyusibahum bidhunubihim, kuwapatisha wao kwa yale madhambi yao waliyofanya, mafahamu, baadhi dhunubihim, kwa baadhi yale madhambi yao ni yapi? Ni ule kukhalifu. Fa intawallaw, na kwa kule kumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kukhalifu ile hukumu ambayo kwamba aliyotoa Mtume Muhammad, wakawa hawitaki, hawakuipenda, hawakuitarajia hukumu kama ile, wakaliwacha. Unajua ni kukhalifu, ni kutokwenda matakwa ayatakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni madhambi makubwa sana, na ndio ona sisi leo namna tupatilazo na Mwenyezi Mungu kwa kutokana na madhambi yetu tulionayo. Siku zote nasema, na kule kutofuata yale atakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi tumekwenda kinyume na asiyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kwamba sisi tunamchokoza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumekwenda mpaka tumefika yale maasia tumeyafanya kama ndiyo nini, watu wa kisasa ni fashion, ni fashion. Ya haya maasi yamekuwa ni fashion jamani, ni fashion tena makubwa. Haya madhambi yamekuwa ni fashion, yanatangazwa ulimwengu mzima. Madhambi yametangazwa kote ulimwengu mzima, na yatakiwa watu wafanye madhambi. Watu wanasukumana haswa wafanye madhambi. Ndio papa mmoja akasema kwamba wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Sio si fashion hiyo, ameileta ni fashion hiyo. Wafahamu kwamba leo utawakuta watu wanasifu, huyu ni mpenzi wangu, inna lillahi. Tena kwenye medali sijui kwenye nini utaona watu YouTube, mafahamu, na sifu huyu ni mpenzi wangu na nimezaa naye, mafahamu, wote utawaona. Waangalieni wale wasanii, watazameni tena sana wasanii, waangalie hawa wasanii tulionao, watazameni sana. Hakuna msanii, wengi wengi wasanii hawajaoa, na huku wanajitangaza huyu ni mpenzi wangu, na wamezaana na huku wanafanya ni fashion ile, ni kitu ambacho kwamba kama tafiha, ni maendeleo, ni maendeleo, ufahamu eh? Kwa hivyo ni madhambi. Sasa Mungu hutupigia kibati, kibati cha siri, kibati ambacho kwamba hatukielewi ni kipi. Leo kuna taabu, maisha yamekuwa taabu, shida, sukari hakuna, mara hili hakuna, mara hili hakuna, hakuna raha tena. Yote bibadhi dhunubina, mafahamu eh? Yusibuna Allah bibadhi dhunubina.
Anutapatiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bibadhi dhunubina, kwa baadhi ya madhambi yetu tulionayo tuyafanyayo, hata kama ufanye wale wengine pia nao yakija adhabu huja moja moja kwa moja. Angalia, angalia mu'minun wa muhsinun, wote huwataganya Mwenyezi Mungu, ndio hututanganya sote, ni kwa sababu yale madhambi mpaka tukaifanya ni fashion. Sasa madhambi yale ni fashion, mafahamu. Waangalia wasanii wote wanarudia, wamezana watoto, lakini hakuna mmoja alioa, na huwa wako wazi na kutembea wazi na kuitangaza wazi, na zina yurithu fakra eh? Lakini watu wana ndo raha ndo zuhudu. Inshallah Mwenyezi Mungu nasi atuepushe na madhambi hayo. Wa inna kathiran, na hakika watu wengi, minan nas, wa inna kathiran, hakika wengi, minan nasi, mfahamu, tumefahamiana katika wale watu la fasiqun, ni mafasiq wengi. Atuambia ulimwengu wa sasa wengi ni mafasiki. Fasaka kharaja, ametoka kama ua tena fusuq, zahrat fasaka an, ni pale pahala pake likapasua likatoka, ndio maana fasaka. Lakini hapa fasaka ni kwamba ametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfahamu an hududillah, wakatoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu na katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyo sisi ni muslimuna isman wa rasman, lakini si muslimina hakikatan, nahnu la fasiqun, tumetoka katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arudia, afa hukma aljahiliyati yabghuna, afa hukma aljahiliya, je, hii ni hukumu ya jahiliya, yabghuna ndio waitakao wao hii hukumu, hao waliokupinga wewe, hao fa intawalau, wakakupa mgongo wewe, wakaondoka wewe kwako wewe, wasichukue ile hukumu yako wewe Mtume Muhammad, waitaka ile afa hukma aljahiliya yabghun, hukumu ya jahiliya ndio wayataka, yabghuna wataka hukumu kama ile. Tayeb, wa maana aljahiliya kiistilahi, maana aljahiliya ni kabla alislam kiistilahi, mafahamu ndio ni aljahiliya kabla alislam ndio aljahiliya, mafahamu. Lakini la hapa jahilia kwa hapa sio wale jahilia mpaka leo wapo, mafahamu. Maana jahilia huna laysat fatratu min azamani, si ile fatra za zamani kabla majii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa, bali seru ala muqabalati lislam, ni kule kwenda kinyume na Uislamu, utakuwa ni jahilia tu. Tumefahamiana eh? Imetoka katika hali yake istilahi hapa, sema sio jahilia, ni kabla kwa hapa, ingawa asli yake jahilia ni kabla alislami istilahan, mafahamu. Jahili ni mjinga, asli ya jahilia ni mansubu ila aljahli, mafahamu. Jahili ni mjinga, ndo maana fasiri yake lughatan, fasiri yake jahili, jahili ni mjinga, jahilia ni mjinga, mafahamu. Kisa kiistilahi ikawa ni istilahi ni kwamba ni kabla ya kuja Uislamu ndo aljahiliya, lakini hapa ujahilia utakuwa upo ila yaumil qiyama. Jahilia hili alikuwa hauendi mwendo wa mtume, mwendo wa dini, mwendo atakao Mwenyezi Mungu, basi anta jahil, wewe ni jahil. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hapa ukiwa uko kinyume basi wewe anta jahilu ha? Sote hawa majuhali sisi, mafahamu. Tukiuacha ule hukumu za Mungu, mwenendo wa Mungu, mipango ya Mungu kwa namna atakao Mungu, fanahnu juhalau, na sisi ni majahili. Fahamu eh? Tumefahamiana vizuri. Bali seru ala muqabalatil islam, mafahamu ni kwenda katika kinyume na mkabala wa Uislamu. Wewe ni muslim, falihadha yujadu bil mfahamu, yujadu liyom wa yujadu Ghadan wa yujadu ghadan, siku zote ujahilia utako uko. Kama fahuwa huna hukumu, manake ni ipi? Ni ipi hapa hukumu jahiliya? Hukmu albashar lilbashar, ni hukumu ya ule binadamu kumwakia binadamu, ndio maana kijahilia hapa. Hukmu albashar lilbashar, sio hukmu Allah lilbashar. Mafahamu? Ikiwa ni hukmu Allah lilbashar, basi uko ndani ya Uislamu sasa. Lakini ikiwa ni hukmu albashar lilbashar, fa nahnu juhala, sisi tuko katika ujinga tu. Hukumu ya binadamu kumwekea binadamu. Kwa maana tumefahamiana vizuri. Kama hizi hukumu ziliyoko za kimadania, hukumu ziliyoko za kimadania za kiserikali zimetungwa na binadamu, watumie binadamu, hazikutungwa na Mwenyezi Mungu, kutumiwa binadamu. Tumefahamiana vizuri. Afa hukumu jahiliya ndio hiyo. Waman ahsanu, na ni nani mzuri, nani mzuri, nani lahu mzuri min Allah, kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzuri wa nini? Tamizi na sio hukuman, kwa hukuman. Ni nani alo mzuri kuliko Mungu kwa hukumu? Maana hakuna hukumu ilo mzuri ila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liqaumi, lakini kwa watu yuqinun, wenye kuyakinisha, wenye imani yaqinan, yaqinan, sio amina. Kuna hasa daraja ya yakini hapa. Subhana, yakini, yakini ni mtu ni yakini ni kitu kimekuzana, kimekuvama ndani ya moyo wako, hakuna mushkili, hakuna chochote, hakuna shaka, umegana, kimegana, kimeingia hakika hakika. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia hakupewa mtu kitu kile bora badal illa al-yaqin, ila ni yaqini. Mafahamu? Na ndio alisema al-Imam Ali radhiyallahu anhu wa alayhi salam, alisema wa karramallahu wajhahu, law kushifa al-ghita mazdadtu yaqinan, sababu ishambaa ile yaqini. Lau nafunuliwa kifiniko kwa kuiona lauhi mahfudhu, nikayaona mathala ala tariqi almithal, nikafaniwa kaangaliwa amali zangu ni zile, nikaoneshwa, basi sizidi lolote, sababu tangu sasa nina yakini. Mafahamu? Sio sisi mpaka tuone ndio huzidi. Mimi nishazidi, hata sijaona mshazidi hapa, hakuingii chochote tena hapa, kimejaa yakini yangu imejaa kabisa, hakuna mushkili, hakuna tazazo, hakuna tashakuki hapa. Mafahamu? Nimevaa kweli kweli, hakuna hili wala hili, imejaa imani yangu, haina mushkili tena, ndo yakini hiyo. Yakini alikuwa nayo Imamu Ali karramallahu wajahu, lau kushifa alghita mazdadtu yaqina. Mafahamu? Labda funiko kaniona hivi na amali zangu kaoneshwa, sizidi kutoka sasa, mimi ni yakini imeingia ndani ya moyo wangu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajulie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haba na haba ujaza kibaba.